Mbunge wa kuteuliwa na Rais ndugu Humphrey Polepole alifanyia mahojiano katika kituo cha television cha Wasafi TV, na mojawapo ya vitu alivyojua ni mapungufu gani ambayo alikuwa anayaona katika uongozi wa hayati John Pombe Magufuli. Na Polepole akajibu kwamba katika uongozi huo yeye kasoro anayoiona ni kwamba hawakushughulikia wahuni wote na kuwamaliza. Sasa kauli hii ilizua mjadala kidogo, na kati ya watu waliojadili kauli hiyo ni mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye, ambaye katika ukurasa wake wa Twitter aliandika kama akiwa anakejeli hivi: "Da, kumbe kulikuwa kuna orodha, natamani kujua wahuni waliopona." Sasa baada ya mwitikio huu na maoneo ya watu, Humphrey Polepole alisema kwamba watu wanaomshambulia na kuikejeli kauli yake ni kwamba wao ndio wahuni ambao John Pombe Magufuli hakuwamaliza. Hebu msikilize.
Bana, mtihani. Si mimi juzi nimesema kuhusu wahuni, nikafafanua wahuni, wakwepa kodi, wapiga dili, umejua, wala rushwa, watu wote wanasema unanijua mimi ni nani. Sasa kuna watu rafangu wameanza kunichukia, wananifuata, wanapiga mikwala na nini. Kwani mimi nimemtaja mtu? Mimi nilifafanua wahuni ni nani, lakini au ndo wahuni wenyewe? Tafadhali jamani, tuheshimiane, tuheshimiane.
Pia mbunge huyo alihoji dhamira ya mbunge Nape Nnauye kuhusu hoja yake ya kutaka mikopo iliyochukuliwa kipindi cha awamu ya tano ifanyiwe uchunguzi na kuhoji ni kwa nini mbunge huyo alivyokuwa bungeni kipindi hicho hakuhoji swala hilo. Hebu msikilize zaidi.
Nape Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama, amenukuliwa ndani ya bunge akiwa anatoa rai kwamba serikali ifanye uchunguzi kuhusiana na madeni ambayo yalikopwa kipindi cha nyuma, hasa wakati wa awamu ya tano, ili yawe wazi kama ambavyo sasa hivi kuna uwazi. Akatoa mfano kwamba kwenye fedha za korona kumekuwa kuna uwazi wa kueleza tulichokipata na namna tutakavyokitumia. Hili we unaonaje kwamba tuchunguze mikopo yote iliyotolewa kipindi cha awamu ya tano na iwe wazi kwa umma?
Sasa nataka kujua dhamira ya kauli hiyo kwamba tulete mikopo yote amesema ichunguzwe, ifanywe nini?
Tufanye uchunguzi wa mikopo ya kipindi kilichopita.
Uchunguzi, ichunguzwe, ikaguliwe na vitu kama hivyo. Ndio nataka kujua dhamira nini. Unahisi kuna pesa imeibwa kwa mfano? Unanielewa? Kwa sababu lazima kuwa kuna dhamira.
Anataka tuiwekwe wazi kwa umma kama hili la fedha za korona ilivyofanyika.
Aha, mimi nauliza wakati ule zinakopwa iliwekwa wazi au haikuwekwa wazi? Na ni mikopo gani hiyo ambayo anaimaanisha yeye tulikopa? Je, iliwekwa wazi au haikuwekwa wazi? Alafu mimi nitauliza njia za kuweka wazi ni moja au ziko kadhaa? Unajua kuwa kiongozi usichukue tu ka sentence kamoja ukahama nako tu mpaka baharini, utazama. Umenielewa? Na tuko baharini hapa. Hoja yangu mimi ni kwamba taarifa zote za serikali zipo kwenye vitabu vya bunge. Na mimi mbunge sinajua. Pesa yote inakopwa, inaletwa pale serikalini. Uamuzi wowote serikali inaufanya ambao utagusa sheria unaletwa pale kwenye bunge. Sasa kama tumekopa miaka yote na bunge lilikuwepo, labda na mtu mwingine alikuwa mbunge mle, alikuwa wapi? Anakuja kuuliza masuala ya bunge la 11,
Moja.
bunge lililopita, ambayo kwa kanuni za bunge habari za bunge lililopita zinakufa jumla. Mimi sina matatizo, tufukue sasa, nakwambia makaburi ya bunge lililopita tulete hapa. Mimi nitakuuliza swali, hizi taarifa zilikuja bungeni au hazikuja? Kwa knowledge yangu mimi taarifa hizi zilikuja bungeni. Na kama zilikuja bungeni, kumbe majibu we unayo.
Muulizaji alikuwa ni sehemu ya wabunge pia.
Umegundua alikuwa sehemu ya wabunge. Kama alikuwa sehemu ya wabunge, kwa hiyo lile swali mbona ukuliuliza kipindi kile? Unakuja leo unataka sisi tuvunje kanuni, maelezo ya bunge lililopita tuyafukue, yaje tuyafukulie bunge la sasa kinyume na kanuni. Na ninasema haya maneno kwa kweli kwa maana njema kabisa kusema ya kwamba taarifa zote ziko wazi. Na ndiyo maana taarifa zote za bungeni ni lazima sisi wabunge tuzielewe, tuzifahamu na tuzivumishe.
Lakini Nape amekuwa katibu mwenezi na amekuwa waziri na amekuwa mbunge.
Mpaka analisema jambo hili, manake kuna kitu ambacho labda anakiona, ndio maana anataka uwazi huu uje sasa kwa umma, mbali na uwazi kuishia bungeni. Wewe unalionaje?
Sasa umeshamsema Nape, mimi siwezi kumuongelea Nape. Mimi nimeeleza tu ya kwamba utaratibu wa bungeni ni kwamba taarifa zote za serikali ziko wazi bungeni. Kwa hiyo taarifa za serikali za mikopo yote ilikopwa na serikali wakati rais ni Magufuli ziko wazi na wazi kwa umma, na bunge linajua, na bunge lililopita lilijua habari hizi. Yaani iko wazi. Kwa hiyo mimi ukiniambia leo tuje tuchunguze, kazi ya bunge ni kusimamia serikali, ni kuelekeza serikali, ni kuifuatilia serikali, na bunge na umma lina vyombo vyake ikiwemo mdhibiti na mkaguzi wa pesa ya serikali alikuwepo. Tena kipindi kile alikuwa yule mzee nani yule Mzee Asadi, unajua Mzee Asadi,
Profesa Musa Asadi.
PIG.
umekujua Mzee Asadi mwenyewe aliondoka tu labda na hoja kubwa kubwa hivi trilioni 1.5. Ambayo tuliijibu ilitoka vizuri tu ikaisha. Umeelewa vizuri? Lakini hizi zingine zote hata Asadi hakuwa iko na matatizo nazo. Sasa wewe ukija kusema hizi na niwe wazi tu kwamba ndugu Nape ni ndugu yangu, ameniachia ofisi mie, lakini kwa jambo hili la mjadala mimi nadhani sikuelewa intention yake ilikuwa ni nini. Kwa sababu ukisema hizi pesa sasa hivi ndio ziko wazi, pesa hata zile zilikuwa wazi. Hata kipindi kile zilikuwa wazi, hata kipindi hiki zilikuwa wazi. Labda ungeniambia masharti yalikuwa nini, hilo linakuwa jambo lingine, kwamba umeyajua masharti ya sasa.